MVP Brand TV Online tunakuhabarisha burudani na taarifa mbalimbali. Usikose kutembelea katika tovuti yetu MVP Brand TV Online.
E bwana, yu hali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Man Nyota kupitia lebo kubwa ya MVP Brand kutoka kusini wa Tanzania. E bwana, leo tupo ndani ndani kabisa, ndani ndani kabisa. Ni ndani ya kijiji kimoja, kijiji cha Lengo ambacho kilichopo wilaya ya Newala mkoa wa Mtwara. Lakini leo nipo hapa kwa sababu maalum na kwa issue maalum ambayo imenileta hapa. Huyu ni mtu ambaye tulikuwa tumemuona kwenye utaratibu mzima wa masuala mazima ya filamu ya maigizo, yani maana yake tulikuwa tunamuona kwenye tamthilia za director Man Nyota ambaye anazungumza hapa, lakini kwenye series kama tatu kama tano ambazo Man Nyota ameziachia kwa muda huu kwenye chaneli yake ya Man Nyota, tumeshangaa tumestaajabu kuto kuona uwepo wa huyu mtu ambaye tupo naye kwa sasa hivi. Kwa hiyo majibu yote ndio unakuja kuyapata leo au utayapata leo kupitia kipindi hiki ambacho sasa hivi tumejitoa na kuja kupata maelekezo mafupi kwa huyu kijana ambaye watu wengi wamekuwa ni taharuki sana kwenye mitandao kuulizia hii Umeona kama ni Nyota ndugu yetu umemtupa, umeanza naye vizuri, umeanza naye kipindi na haso, lakini leo Mwenyezi Mungu anaenda kuwa support, Mungu ana bless, account imepanda. Kwa hiyo leo inaonekana ndugu yetu tumuoni tena. Kwa majibu yote ambao mliokuwa mnajiuliza maswali yenu wapenzi watazamaji, leo ndo mnakuja kupata majibu kwa huyu mwenyewe ambaye nipo naye hapa kwenye kipindi chetu cha MVP Brand TV, hisia za mtaa kwa mtaa. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa vipi?
Safi kama kawaida.
Niko poa. Mimi naitwa Rujaina, ni mkazi wa hapa Lengo, pia ni msanii.
Okay, anaitwa Rujaina, ni mkazi wa hapa Lengo, lakini pia ni msanii. Lakini Rujaina, tumeona ghafla umesema wewe ni msanii, lakini ghafla hivi punde tu tumeona kama umepotea kwenye gemu la sanaa, sanaa ya maigizo, kiasi kwamba Watanzania au watazamaji wengi ambao walikuwa wanafuatilia kazi zako wamebaki na maswali mengi ambao wanajiuliza, hivi issue ipoje?
Ni mambo ya kifamilia tu.
Mambo ya kifamilia. Mambo ya kifamilia ni familia yako, si ndio hivyo?
Ndio, yani familia yangu haipendi nifanye hii kazi ya sanaa.
Okay. Familia yako haipendi wewe kufanya kazi ya sanaa, lakini wakati huo wamekukataza kufanya kazi ya sanaa familia yako. Kuna kazi gani ambayo labda wewe wamekutengenezea ili uweze kufanya kwa kuachana mazingira ya sanaa? Ni kazi gani?
Hamna kazi yoyote.
Hamna kazi yoyote. Rujaina, kabla tujaendelea mbele kwenye mahojiano yetu, hivi mpaka ulipofikia sasa hivi hapa una umri wa miaka mingapi?
15.
Umri wa miaka 15. Na bahati yako ya elimu ni umefikia kiwango gani cha elimu?
Sijawahi kwenda shule.
Haujawahi kwenda shule. Lakini pia tuna swali kidogo, au inawezekana watu wakawa na swali kidogo, inakuwaje tunaona Mdafada pale anahojiwa na director wake? Jamani, huyu mimi ni kijana wangu na ni kijana ambaye nimefanya kwenye utaratibu wangu wa kazi zangu za mwanzoni ikiwemo Yatima Mnyonge, kwa wale waliofuatilia series ya Uhuru ambayo nimeiposti hivi karibuni tu, lakini kwa wale ambao wamefuatilia pia episodi moja ambayo nilituma ya Kizazi Chetu nice. Lakini pia akaunti yangu ya zamani ya Man Nyota pia niliposti movie nyingine ambayo inaitwaga Yatima Mnyonge ambayo ndio alicheza ndugu yangu. Ni movie ambayo imechezwa kama mwaka 2010 2021. Hii ndio ilikuwa ni series yake au ilikuwa ni filamu yake ya kwanza kufanya huyo ndugu yangu, na alikuwa ni mtu ambaye katika haso zangu, kwa wale wanaonijua, ni mtu ambaye ilikuwa anapokanyaga ndipo anapokanyaga yeye. Ina maana alikuwa ni mtu ambaye natembea naye hatua kwa hatua kila sehemu, ila hivi katikati, maana yake palitokea mstaajabisho ambao hata wewe nadhani ulishindwa kujua kuna kitu gani ambacho kinachoendelea baina ya ndugu na brother kaka ambaye sasa hivi tunamuona kwenye utaratibu wa kazi anafanya kazi peke yake binafsi, alafu yule ndugu ambaye tulizoea kumuona kwenye kazi zake hatumuoni tena. Na hisi majibu kamili yote tunayasikia. Huyu ambao unamuona hapa ni ndugu yetu ambaye anafanya mbanga za sanaa kutoka kusini mwa Tanzania, akiwa anawakilisha vyema kijiji cha Lengo, lakini pia anasemaga ni mtu ambaye tu amepata bahati nasibu kupita mazingira mazima ya sanaa. Ni mtu ambaye hajabahatika kupata elimu. Hii tunazungumzia elimu, hajabahatika kupata elimu ya msingi wala elimu ya sekondari, na umri wake ni mtu anasema ana miaka 15 mpaka hii 2025, ambaye unasikiliza kipindi chetu au unaangalia muda wetu huu ambao sasa hivi tupo live. Lakini kikubwa na lengo letu kubwa tu ni kutaka kujua bwana, MVP Brand Studio imerudi tena tena, imerudi vizuri kabisa.
Na inafanya vitu vingi ambavyo tunaviangalia kwenye utaratibu mzima au kwenye chaneli yetu ya Man Nyota. Lakini ilikuwa hivyo, ndugu yetu hatumuoni, na hisi ndugu yetu ilikuwa ni kiu kubwa ya Watanzania na ilikuwa ni kiu kubwa kwa watu ambao walishazoea kuziangalia kazi za ndugu yetu Man Nyota. Kwa hiyo leo Man Nyota mimi nimeamua kujileta mwenyewe hadi kwenye kijiji hiki ambacho anachoishi huyu ndugu yetu, lakini hadi nyumbani kwake anapoishi na kuja kupata maelekezo machache na kuweza kupiga na story ambayo wewe itakupa majibu ya kujua kitu gani kinachoendelea kwa ndugu yetu. Nirudi tena kwake kwa ajili tuweze kupata kile ambacho kitatupa faida kwa upande wetu. Rujaina, umepotea kwenye gemu kwa muda mrefu na leo Man Nyota nimerudi, ambaye ni director wako, ni kaka yako, ni familia yako, ni kameramani wako, lakini pia ni mtu ambaye nilikuwa ni msawishi mkubwa kukupeleka kwenye tamthilia ya sanaa. Leo mimi naporudi, nina projekti ambayo nimeiandaa, ambayo projekti hiyo maana yake nimepata gumzo, watu wengi wana uhitaji wa kukuhitaji wewe. Labda wewe sasa Watanzania au wale ambao wanapenda kufuatilia chaneli yetu ya Man Nyota na mashabiki zako, unawaahidi kitu gani? Yaani kwenye kazi utarudi au kwenye kazi bado familia ina mgogoro?
Yaani kwenye kazi naahidi wataniona na bado nitaendelea kuwepo tena kwenye kazi.
E bwana, nimeahidiwa kwenye kazi mtamuona na mtazidi kumuona zaidi kwenye kazi. E bwana, mgogoro ambao ulimbana ni mgogoro mzima wa kifamilia. Rujaina, wazazi wako wote, baba na mama, wote wako hai?
Ndio kwa.
Wote wako hai.
Ndio.
Ni nani ana kiwingu kikubwa? Tunapozungumzia kiwingu, ni nani ambaye ana kipingamizi kikubwa cha wewe kuto kukuruhusu kufanya taratibu wa sanaa kiuhuru zaidi?
Yaani naweza nikasema labda yaani ni dada, kwa sababu dada ndo anawashawishi mama pamoja na baba mimi sifanye kazi.
Na huyo dada yako maana yake anafanya kazi gani hadi akukataze wewe kwamba usifanye kazi za sanaa? Huenda yeye kuna kazi ambayo labda yeye anaifanya ambayo anahitaji wewe pia ndugu yako akafanya. Anafanya kazi gani?
Ni mkulima tu.
Ni mkulima. E bwana, hii ni changamoto ambayo inawakuta sana watu ambao wanapanga kuingia kwenye mazingira mazima ya sanaa kwenye ukanda wa kusini. Wanakutana na changamoto kama hizi. Wao utakuta wanahitaji kabisa kufanya mbanga za sanaa, lakini familia ndio zinaenda kuwapa kiwingu na kizuizi. Na ndio maana ndugu yetu anazungumza tamthilia yake ya mwisho kuifanya ilikuwa ni Kizazi Chetu. Tena hiyo tamthilia hiyo alifanya kwa kuibwaibwa, yaani tulimuiba hadi kufika pale kambini ilikuwa ni mazingira, yaani sio njia rahisi, tukamuiba tukafanya naye. Lakini uhalisia ni kwamba sio mimi wala sio MVP Brand labda ndo ambaye imemkataa huyu ndugu yetu, ila amesema ni familia. Na tukizungumzia mazingira ya familia, mtu ambaye ameenda kumfocus moja kwa moja sasa, ambaye analeta kiwingu kwa upande wake ni dada yake, ambaye dada yake huwa anafanya shughuli mzima za kilimo. Sio mbaya, ni imani tu ya watu wa kusini, kwa sababu hatujaangalia faida ambayo inapatikana kupitia sanaa. Sanaa ni ajira na sanaa ni faida. Ndugu yetu namuona sasa hivi alishaanza kumpokea watu vizuri, alishaanza kueleweka kwenye tamthilia mzima ya sanaa, lakini leo anakuwa ni mtu wa kwenda tena kuanza tena. Ina maana kwa wale ambao walienda kumpokea na kumsupport ndugu anarudi tena. Na labda tumuulize tena swali tufupi tu. Kwenye kurudi tena kwenye utaratibu wako wa kazi, labda una kitu gani ambacho umejifunza kwa wakati ambao ulikuwa haupo kwenye kazi, yani wakati upo raiani tu, kuna kitu gani ambacho umejifunza ambacho kwenye kazi labda ukirudi tena utaenda kukifanya kwa ajili ya ajifunze hata mtu mwingine kwamba bwana, kumbe maisha hapo hivi hivi mpaka hivi. Kuna kitu gani ambacho umekiandaa ndugu yetu?
Yaani ni bora ufanye kazi kuliko kuishi mtaani, kwa sababu maisha mtaani sio mazuri sana.
Okay, ni bora ufanye kazi kuliko kuishi mazingira ya mtaani. Sawa, ni pointi nzuri. Lakini pia unawashauri nini familia yako au dada zako au ndugu zako ambao wanaweka kiwingu kwenye utaratibu wewe kukuachia nafasi ya kuingia kwenye tamthilia ya sanaa? Labda kwa sasa hivi unaporudi tena, unawashauri wawe na matarajio gani au wawe na moyo gani kutoka kwako wewe, yeye wakuchukuliaje?
Sina hata cha kuwashauri.
Ila unawaomba tu, huna cha kuwashauri, lakini unawaomba tu wawe na uridhaa, si ndio hivyo ndugu yetu?
Ndio, niruhusu tukafanye kazi vizuri basi.
Okay. E bwana, kwa mazungumzo yetu mafupi na majibu yetu mafupi, kwa sababu jambo kubwa lilikuwa ni kujua ni namna gani huyu ndugu yetu amepotea kwenye tamthilia ya sanaa kwa kipindi kifupi au kwa kipindi kifupi, alafu ni kwa ghafla. Lakini pia jambo lingine ambalo tulikuwa tunahitaji kujua ni changamoto gani ambayo imemkuta. Changamoto ni director, cameraman, lakini tumekuja kupata majibu, changamoto ni familia yake ndio ilikuja kumpa kizuizi. Lakini leo Amefikia kwenye umri ambao kidogo anaweza akajitambua na kujielewa, lakini pia bahati nzuri mimi director, kwa sababu nahitaji uwepo wake. Huyu ndugu yetu ana kitu. Kwa wale ambao hawajatazama kazi zake, unaweza kaingia tu kwenye chaneli yetu ya Man Nyota. Ukiandika tu Man Nyota basi utaziona kazi. Hii sura unavyoitazama utaiona tu kwenye filamu mpya ambayo inaitwaga Uhuru, ambayo nimetuma episodi moja lakini imeisha. Bahati nzuri tulifanya kabla pajaingia changamoto ya kukataza ndugu zako. Ni series ambayo tumemaliza moja kwa moja. Kwa hiyo nimetuma episodi ya kwanza, lakini nitaenda kutuma episodi zingine. Kwa hiyo ndugu yetu ambaye anarudi tena kwenye utaratibu mzima wa sanaa au kwenye mbanga za sanaa. Kwa hiyo basi tunaomba tusapoti zirudi kama vile vile, kwa sababu anarudi tena na anarudi na moto ule ule. Na hisi hilo nisiliongee mimi. Ndugu yangu, umerudi kwa moto mkubwa, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kwa sasa hivi una hisia kama zote, si ndio hivyo ndugu yangu?
Sana yani.
Eh bwana, jiandae kupokea kazi nzuri kutoka kwa ndugu yetu Rujaina. Eh bwana, mimi sina mengi ya kuzungumza. Tutakuwa na vipindi vingi vya kuweza kuzungumza na wasanii wote ambao tumeona wamepotea kwenye gemu ya utaratibu wetu mzima wa MVP Brand Studio au mvpbrandtv.com kupitia chaneli yetu ya Man Nyota. Leo tunamalizana interview yetu na Rujaina, lakini amewaahidi atarudi tena kwenye kazi. Kwa hiyo endelea kufuatilia akaunti yetu ya Man Nyota kwa sababu siku yoyote muda wote utaiona kazi mpya ambayo inaandaliwa, ambayo Rujaina atarudi tena kwenye taratibu wa kazi. Wale waliokamisi Rujaina, Rujaina yupo na anarudi tena kwenye kazi.
MVP Brand TV Online burudani na taarifa mbalimbali.
Tunakuhabarisha,
Usikose kutembelea katika tovuti yetu MVP Brand TV Online.